Wizara ya Maliasili na Utalii inaendelea na mikutano kuvitangaza vivutio vya utalii vya hapa nchini katika miji mitano huko China, ambapo moja ya ujumbe wao ni kuhakikishia watalii wanaotoka nchi hiyo kwamba kuanzia mwezi wa pili mwakani watakuwa na uhakika wa kuja Tanzania kwa usafiri wa moja kwa moja wa ndege wa shirika la ndege la Tanzania.
Air Tanzania, the wing of Kilimanjaro.
Meneja mauzo na usambazaji wa Air Tanzania Edward Nkwabi ndo amesema hayo, yeye akiwa na mkurugenzi mwendeshaji wa bodi ya utalii Tanzania Devota Mdachi wakati wakizungumza na wadau wa utalii huko China. Sawa? Wamesema huduma hizo za usafiri zitarahisisha azma ya Wizara ya Maliasili na Utalii kuongeza watalii kutoka China kutoka 30,000 kwa mwaka na kufikia takriban watu 60,000 mpaka 100,000 kwa mwaka katika kipindi cha miaka miwili ijayo. Mpango
Safi kabisa.
wasikiliza.
Tumelenga hasa kupata watalii kutoka China. Kama mnavyojua, uchumi wa China sasa hivi umekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tayari watu wana uwezo sasa wa China wa kuweza kuja Tanzania na kufanya utalii katika maeneo mbalimbali. Kama tunavyoelewa, Tanzania kuna vivutio mbalimbali vya kitalii, na ndio maana tumeona kwamba hii ni mojawapo ya safari ambazo zinaweza kuwa na chachu kwa Air Tanzania. Kwa hiyo tumeangalia kwamba ndege yetu hii mpya ambayo imenunuliwa aina ya Dreamliner itaweza kuwa ina operate na uwezo wake ni wa kubeba abiria 240 toka mji wa Guangzhou kuja Tanzania. Na ukiachana na watalii, bado sisi kwetu wa Tanzania hatujifungi na eneo lolote. Pamoja na lengo letu kubwa hasa ni kupata watalii, lakini pamoja na kupata watalii pia tunaangalia fursa zingine nyingi kama vile za wafanyabiashara, kama vile za wanafunzi, kama vile za mizigo. Lakini priority yetu ya kwanza kabisa ni kuweza kupata watalii kutoka nchi ya Uchina.
Tumeweza kuja na mawakala wa utalii kutoka Tanzania kampuni 9, lakini pia taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Ziara hii imefanikishwa kupitia ushirikiano baina ya Bodi ya Utalii Tanzania na Ofisi ya Ubalozi wa Tanzania uliopo Beijing nchini China. Ni matarajio yetu kwamba baada ya ziara hii tutaweza kuona idadi ya watalii kutoka China ikiongezeka, lakini pia abiria ambao watatumia shirika letu la ndege pia wataweza kuongezeka.